Kwa jina naitwa Dr. Edmund Mgeni, ni mkuu wa kitengo cha kusimamia ubora wa huduma katika hospitali ya mkoa ya Dodoma. Kwa hiyo kwa taasisi yetu yako mafanikio mengi ambayo mpaka sasa kama taasisi tumeyafikia hasa kwenye eneo la ubora wa huduma. Ukiangalia sasa hivi ukiangalia miaka kama 10 iliyopita, ukiangalia idadi ya madaktari bingwa tuliokuwa nao ilikuwa ni ndogo, ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tuna madaktari bingwa wa kutosha, kila kitengo kina madaktari bingwa. Kwa hiyo hata zile rufaa wagonjwa wale ambao tulikuwa tunawapeleka hospitali nyingine wamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba kliniki zinakuwa zinafanya kazi au zinakuwa wazi kila siku. Kwa kila siku kliniki zote ambazo zinapaswa kufanyika katika taasisi yetu zinafanyika. Lakini pia ukiangalia katika taasisi yetu miundombinu imeboreshwa. Ukiangalia majengo yameboreshwa, kuna upanuzi mkubwa umefanyika, lakini kuna ukarabati umefanyika. Lakini ukiangalia kwa ujumla mazingira ya nje ni mazingira mazuri, yanavutia, na hata hii imepelekea sasa wateja wanaokuja kupata huduma katika hospitali yetu wanaridhishwa na hali ambayo wanaiona. Ni kitu kizuri unapokuja katika mazingira ya hospitali, unakutana na mazingira mazuri, unakutana na bustani, na kikubwa zaidi kwenye mazingira yetu hata tumeenda mbali, si tu kupanda miti ya kawaida, lakini tumepanda na miti ya matunda. Kwa yote hiyo ina athari chanya kwenye huduma za kimatibabu ambazo tunazitoa. Lakini mafanikio mengine makubwa kama nilivyosema, ugatuzi wa huduma yamekuwa ni mafanikio makubwa sana. Wateja wetu wanaweza kupata hizo huduma eneo moja, kwa hiyo wanapata kwa uharaka. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la huduma za vipimo kuna mafanikio makubwa. Ukiangalia zamani kwenye hospitali za mikoa ilikuwa huwezi kuona huduma za CT scan. Lakini sasa hivi kwenye hospitali yetu tuna CT scan, lakini na vipimo vingine vikubwa. Huduma za maabara nazo zimeboreshwa. Zamani tulikuwa na vipimo vichache, lakini sasa hivi vipimo vyote muhimu vinapatikana katika taasisi yetu. Kwa hiyo, lakini pia kwa ujumla wake kiwango cha wateja kuridhika kimeongezeka. Sasa hivi kiwango cha wateja kuridhika tumefikia asilimia 95, tofauti na tulivyokuwa. Lakini pia hata muda wa kusubiri, zamani mteja alikuwa na uwezo wa kusubiri masaa hadi 8, lakini sasa hivi mteja anakuja ndani ya masaa 2 mpaka 3 anapata huduma na anakuwa amemaliza na anaweza kuondoka kwenda kuendelea na majukumu. Lakini mwisho nipende kutoa shukrani kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya. Katika uongozi wake ndipo tumeona CT scan zimeweza kutolewa kwenye hospitali za rufaa za mikoa na uwekezaji mwingine mkubwa ambao ameufanya kwa upande pia wa watumishi kwa maana ya madaktari bingwa. Lakini pili, niweze kupongeza na kushukuru Wizara ya Afya ikiongozwa na waziri, wamefanya kazi kubwa pamoja na timu yake. Lakini pia kwa taasisi yetu niweze kumpongeza Dr. Ernest Ibenzi pamoja na timu yake, wameendelea kufanya kazi kubwa ili kuunga mkono juhudi za Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza adhima yake ya kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora nchini. Asante. Wito wangu kwa wananchi, nipende kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani waje katika hospitali yao ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupata huduma kama ambavyo mmesikia. Hospitali yetu huduma zimeboreshwa, tunatoa huduma ambazo ni bora, vipimo vyote muhimu vinapatikana. Kwa hiyo ninawaomba mje, tunawakaribisha mje muweze kujipatia huduma.